Bwana asifiwe sana. Na leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Popote pale ulipopokea salamu zangu za upendo wa Kristo Yesu, jina la Bwana lipewe sifa. LO-DEBARI. LO-DEBARI. Leo nataka tukaweze kuongea LO-DEBARI. Unajua kuna maeneo katika Biblia, kuna sehemu inaitwa LO-DEBARI. Bwana asifiwe sana. LO-DEBARI ni mahali pa uchungu na ni mahali ambapo Mefibosheth mwana wa Yonathani alijikuta baada ya kupoteza familia yake na haki yake ya mzaliwa wa kwanza. LO-DEBARI si mahali pa kawaida. Ni mahali pa mateso, ni mahali pa kunyanyaswa, ni mahali pa kuvunjika moyo, ni mahali pa kuachwa, ni mahali pa kutokuwa na amani. LO-DEBARI ni mahali ambapo mtu hakuli kenye anataka, anakula kenye anapata. Do you understand? Ukiwa katika maeneo haya ya LO-DEBARI, haukuli kile kitu unataka, unakula kile kitu kinapatikana. Hauvai vile unataka, unavaa kile kitu kinapatikana. Tuko pamoja mpaka hapo? LO-DEBARI. Hauishi yale maisha unataka, unaishi yale maisha ambayo yamekupata ukiwa katika LO-DEBARI. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee na wewe mtu wa Mungu. Pengine uko katika hali hii ama katika maybe wakati unaishi maeneo haya ambayo yanaitwa LO-DEBARI. LO-DEBARI ni sehemu ya kiangazi. LO-DEBARI ni mahali pa machozi. LO-DEBARI ni mahali pa huzuni. Alijipata huyu mzaliwa wa kwanza ambaye anaitwa Mefibosheth. Na neno hili ningependa na ningeomba Mungu sana likutie moyo popote pale ulipo, kwa sababu unaweza kuwa unajipata kipindi kama hiki unapitia katika maeneo haya, ama uko tayari katika haya maeneo ambayo yanaitwa LO-DEBARI. Bwana asifiwe sana. Ni mahali ambapo mtu hakumbukwi. Watu huwa hawakumbukagi mtu akiwa LO-DEBARI. Ni mahali pa kuvunjika moyo, mahali pa kukata tamaa, ni mahali ambapo hapana matumaini. Maeneo haya ya LO-DEBARI, jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ninashukuru Mungu ni kwa sababu Mungu wa Mefibosheth mpaka saa hii, hata saa hii ninayo kuongelesha saa hii, mtu wa Mungu, Mungu wa Mefibosheth hata leo anaishi. Vile alivyofanya na Mefibosheth hata sasa atafanya na maisha yako, kwa sababu anataka kukutoa maeneo hayo. Siseme haleluya. Mungu anataka akutoe katika hayo maeneo ya LO-DEBARI. Imagine ukiwa LO-DEBARI, hukuli kile unataka, unakula kile. Hey, wewe sijui kama umewahi kaa katika maeneo haya. Sijui kama ninaongea na mtu ambaye yuko tayari katika hii sehemu ambayo inaitwa LO-DEBARI. LO-DEBARI unaendaga unanunua kanyama ya 50 na mko watu 10 kwa nyumba, anga kale kaharufu kwa nyama kasikike kwa wiki, lakini hakuna nyama. Unatafuta tafuta nyama namna hii kwa kijiko, ukibahatika na kamfupa, we bado uko LO-DEBARI. Lakini Mungu kama ni Mungu alinitoa LO-DEBARI, oh, mtu wa Mungu usivunjike moyo. Kama ni mimi Mungu alinitoa LO-DEBARI, mtu wa Mungu usivunjike moyo hata dakika moja. Yuko Mungu mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Oh. Mefiboshethi alikuwa kilema. Tutaangalia kilema kilitoka wapi tutakapokuwa tunasoma maandiko. Kwa hivyo alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kujitetea. Na kwa hiyo alibaki akiwa hana mahali pengine pa kuishi. Mtoto wa kifalme anaishi katika maisha ya kuteseka. So huko LO-DEBARI alikaa ni kana kwamba ni mahali alipata tu pa kujificha ili maisha yake yakaendelee, ili hali alikuwa hana matumaini.
Lakini mbegu ya Mungu ilikuwa ndani yake, kwa sababu kulikuwa na lineage ya baraka, kulikuwa kuna lineage ya kuinuliwa, kulikuwa kuna lineage ya kifalme ndani yake, kulikuwa na lineage, na Mungu ni lazima angekumbuka. Oh Jehova, ni lazima angekumbuka huyu kijana siku moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati Mephibosheth anaishi katika maisha haya kule LO-DEBARI, imagine Mungu alikuwa hajamsahau, kama vile Mungu hajakusahau hata wewe siku ya leo. Ingawa unavaa kenye kinapatikana si kenye unataka, ingawa unakula kenye unapata si kenye unataka. Unaitwa harambee, huwezi enda, na watu wanaona ni kana kwamba wewe sasa uendage harambee za watu, uliringa. Si kuringa, utaenda na nini? Katika miaka hiyo yote huyu mtoto Mungu alikuwa hajamsahau, kama vile pia wewe leo Mungu hajakusahau. Bwana asifiwe sana. Tunasoma kitabu cha Samueli wa pili 9. Wacha tuanze mstari wa 3. Kuna mambo yamefanyika hapa. Mfalme ni Daudi, eh? Mfalme ni Daudi. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Huyu ni Siba ambaye alikuwa anafanya kazi kule kwa mfalme Daudi, lakini anajua mahali Jonathani, mahali Mefiboshethi yuko, lakini hangeenda kumchukua. Mwathani Ngai arogocwo. Mpendwa, pengine umefika katika hali ya kuvunjika moyo na kujidharau na kuona kana kwamba Mungu ni kama alikusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Kuna vitu Mungu anafanya. Sasa Mungu ameanza kumsumbua mfalme Daudi. Kuna maagano Daudi waliowekeana na kijana na baba ya huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Jonathani. Kuna maagano waliwekeana. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa analikumbuka agano. Na kwa hiyo Daudi alikumbuka lile agano alilowekeana na Jonathan. Kwa sababu Jonathan alikuwa hayuko, alikuwa ameenda, na sasa Daudi akashindwa. Sasa nimeketi katika kiti cha ufalme wa Israeli. Katika nyumba ya Yonathani, katika nyumba ya Yonathani kumekosa hata mtu mmoja ni mtende mema wa Mungu. Kuna mtu Mungu atasumbua kwa sababu ya maisha yako. Wema unaoutenda hata ukiwa LO-DEBARI, ukarimu unaokarimu watu nao hata ukiwa LO-DEBARI, Mungu kuna watu atasumbua kwa sababu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika LO-DEBARI, mahali pa mateso, mahali pa kilio, mahali pa kusahaulika. Mefiboshethi alisahaulika. Ni mtoto wa kifalme, lakini aliishi tu kama mtoto maskini. Alikuwa akuwe prince, lakini aliishi katika maisha ya kuhangaika. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika LO-DEBARI. Mungu anatumana. Mungu anatumana utolewe katika hiyo nyumba ya mateso. Mungu anatumana utolewe katika hiyo nyumba ya masumbuko. Mungu anatumana mtu wa Mungu utolewe katika hiyo nyumba ya majozi. Jina la Bwana lipewe sifa. Utolewe LO-DEBARI, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Mungu wa Mefiboshethi hata siku ya leo anatenda kazi na anatumana, anatumaniaga watu wake. Nimekuambia kama ni mimi ninayekuhubiria, alinitumania, hata wewe atakutumania, akutoe katika hiyo nyumba ya Makiri, nyumba ya mateso.
Nyumba hiyo, nyumba hiyo, nyumba hiyo Bwana alinitoa. Nyumba hiyo, nyumba hiyo Bwana alinikumbuka. Hiyo nyumba ya mateso, hiyo nyumba ya huzuni na kilio, haya maeneo ya kudharauliwa, haya maeneo ya kukosewa heshima, haya maeneo ya kukula kenye unapata na si kile unataka, Mungu anakutoa huko. Eti ni mimi leo naweza, na sikujigamba, lakini na kushuhudia ile nikutia moyo. Eti ni mimi leo naweza nikakaa nikasema leo sikuli nyama. Mtu mwenye alikuwa anatafuta nyama na kijiko kwa sukuma wiki, kwa mboga, na unanusia sukuma usikie kama zinanuka nyama, karibu nashindwa, kwani mke wangu amekula nyama? Lakini unajua mke wangu hana shida, mimi ndiye nilipeleka ka 50. Kanyama ya 50 na watu 10 kwa nyumba kanafanya nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anatumana utolewe LO-DEBARI. Mpendwa, Mungu akiachilia neno la kinabii katika maisha yako lipokee. Sijui ninaongea na nani, lakini ninaongea na mtu ambaye Mungu atamtumania siku ya leo kwa jina la Yesu. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli, sikia hiyo statement, sikiza hiyo statement. Mwana wa Yonathani mwana wa Sauli alikuwa ni mjukuu wake na Sauli, kwa sababu Sauli ndiye amemzaa Yonathani. Kwa hivyo alikuwa ni mjukuu wake na mfalme. Imagine mtoto wa mfalme wa huko kwenu akikaa sehemu ambayo anakula kenye anataka na si kile kinapatikana. Lakini kuna Mungu wa ahadi na kuna Mungu wa agano. Jina la Bwana lipewe sifa. Sauli mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi, hata hakuamini, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Ashafika kwa mfalme Daudi. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Hapa ningependa nikaweze kuongea na wazazi. Wewe kama uko na watoto, endelea kutenda mema, kwa sababu unaweza ukatenda wema ambao wewe mwenyewe hautauvuna. Kuna mtu nilisaidiaga kitambo, alikuja mama yake amekufa, mimi nami mama yangu amelazwa hospitalini, mama yangu yuko hali mahututi. Yule akaniambia ametoka Ukambani, niko Nairobi saa hiyo, ametoka Ukambani, amezunguka, amekuja kutafuta baba yake wakamzike mama yao. Mahali alimwacha baba yake akapata baba yake alihama na hakukuwa na simu. So alikuja akalala katika kanisa fulani kule Nairobi kubwa, na alilala nje pamoja na soja. Kulipokucha akaenda katika police station iliyokuwa karibu, akawaambia polisi wampatie fare ama wamsaidie. Polisi wakamwambia mtu hawezi kuja Nairobi kama hana fare ya kurudi kwao. Sasa akija kwangu dukani, alikuwa ni asubuhi, akaja akaniambia, naomba ukanipatie mkate uliooza ili nile. Nikamuuliza, kwa nini kupatie mkate mbovu na wewe si umbwa? Hivyo ndivyo nilimuuliza, kwa sababu umbwa ndio wanatupiwa mikate ambayo ni mibaya. Alikuwa LO-DEBARI. Huyu mtu wa Mungu alikuwa amefika mwisho. Mama yake aliniambia, nimemwacha mama, nimemwekea makaa kule kijijini, niende nimzike, lakini baba yangu sikumpata, kwa hivyo sina fare ya kurudi nikamzike mama, na mimi ndiye mkubwa kwetu. Alikuwa katika maeneo ya LO-DEBAR. Kiona mtu anakuambia nipatie mkate ulioharibika, mkate mbovu nile, yuko LO-DEBARI, mahali pa machozi. Mimi huwa ninaguswa na watu. Nikamwambia enda pale hotel, kulikuwa na hoteli. Nikamwambia enda hotelini upewe chakula, ukimaliza kula uje unipatie shida yako, uje unielezee ile shida uko nayo. Mtu wa Mungu, mama yangu yuko hali mahututi kitandani na sikuwa na pesa. Ilibidi nikope yule mtu ambaye alikuwa ameniajiri. Nikapatia, nikamwambia nipatie 400 utanikata mwisho wa mwezi. Nikampatia yule ndugu akazike mama yake. Yule bwana akaniambia, kama sitakuja wahi kukupata hapa, watoto wako watasaidiwa. Yonathani, Daudi anakumbuka maagano waliowekeana na Yonathani baba yake Mefiboshethi. Kwa hivyo mzazi, ni vizuri kutenda wema wakati wowote, kwa sababu unaweza tengenezea watoto wako baraka na unaweza fungulia watoto wako milango kwa sababu ya kile kitendo ambacho utakitenda leo.
Yonathani hawakuwa na maagano ambayo walikuwa nayo na Daudi, ujue ya kwamba Mefiboshethi hata ingawa alikuwa ni mtoto wa kifalme angekufia katika LO-DEBARI. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Daudi akamwambia, bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Meza imegeuzwa. Mungu amebadilisha meza ya huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Mefiboshethi. God is about to turn the table down in your favor. Mungu sasa yuko karibu kubadilisha hizo meza. Mungu yuko karibu kukutoa katika hayo maeneo ya kudharauliwa. Utakula na wakubwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Daudi anamwambia kwamba atamrudishia mali yako wewe, mali yako yote ambayo imepotea huko kuhangaika unakohangaikia huko LO-DEBARI. Mungu anasema kwamba atakurudishia mali yako yote ambayo umepoteza. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninakuombea speed ya kufanya mambo yale ambayo ungefanya na miaka 5 uyafanya na mwaka moja kwa jina la Yesu. I pray for grace kama ile ilikuwa na Elijah akitoka Karmeli. Ile speed iliyomsababisha Elijah akapite magari farasi za Ahabu. Hiyo grace ndio ninakuombea ya kwamba ikusukume, ikuweke mbele yale mambo ungefanya na miaka 10 uifanya na miaka 2 kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna Mungu mbinguni mpendwa. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Alikuwa amejidharau. Najua kuna wakati inafikaga watu wakikudharau, hata wewe ukijiangalia tu unajidharau. Kuna mahali inafika katika maisha watu wanakudharau, pia na wewe mwenyewe ukijiangalia unaona unakaa kama mbwa mfu. Alimwambia mfalme, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mimi mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli. Sikia, Siba alikuwa kumbe ni mtumwa wa Sauli. Kwa hivyo alikuwa anajua kuna mtoto ambaye yuko mahali na angemwendea, lakini hawawezi kukutafuta wakupatia hizo connection. Wanajua ile kosi umefanya na wana uwezo, lakini hawawezi kukusaidia. Wanataka uwahonge, na hizo pesa za kuhongana huna, hawawezi wakakusaidia. Lakini Mungu kuna mambo anafanya katika ulimwengu wa rohoni. Mungu atakusimamisha tena, mtu wa Mungu. Endelea kumsubiri na kumngojea Mungu. Ingawa mateso ni mengi, ingawa machozi ni mengi, ingawa kilio ni kingi, endelea kumngojea Bwana, ni kwa sababu anakuja na anakutumania kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Sauli, mali yote. Okay. Ndipo mfalme akamuita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa Bwana, nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao. Mtu mwenye alikuwa ni kiwete na haheshimiwi, sasa amri imeshuka, amri imetolewa ya kwamba sasa ameanza sasa kupigiwa saruti, ameanza kuheshimiwa. Waliimba wakasema, mwimbaji aliimba akasema, watakutafuta waliokudharau, waliokudharau siku moja watakutafuta kwa heshima. Ndio hawa waliokudharau siku moja watakuja kukutafuta. Nchi hiyo wewe na wanao, aya, Makiri na ciana ciake, Makiri na wanawe, sasa wamekuwa watumwa wa Mefiboshethi. Nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mefiboshethi, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo Jina lake akiitwa Mika, na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Kilema hiki kilitokana wakati walipokuwa anakimbia, alipoangushwa na mfanyakazi na miguu yake ikavunjika. Mpendwa, haijalishi ni kilema gani uko nacho kwa maisha. Watu wanaweza wakakudharau kwa sababu ya ulemavu ambao uko nao sasa, lakini nataka nikutabirie kutoka katika haya madhabahu ya kwamba Mungu anatengeneza njia kwa sababu ya maisha yako. Mungu anafungua mlango kwa ajili ya maisha yako. Usivunjike moyo na usikate tamaa, kwa sababu yuko Mungu mbinguni atakutoa LO-DEBARI, atakutoa katika nchi ya mateso, atakutoa katika nchi ya kusumbuka. Utaketi na wakubwa, utaanza kukula kile ambacho unachokitaka ya mwenyewe. Utaanza kuchagua, nitakula hii na sitakula hii. Hautakuwa unapokea tu kenye kimekuja kwa sababu ndicho kiko. LO-DEBARI ni mahali ambapo uko na madeni chemist, uko na madeni dukani, uko na madeni kwa marafiki. Wengine ukiwaona unawakimbia, unajificha wasije wakakuona, manake unadaiwa kila mahali. LO-DEBARI ni mahali pa kudaiwa, lakini kwa jina la Yesu hizo maroho ni lazima ziwaache watu wa Mungu, na watu wa Mungu wakaishi kama watoto wa kifalme. Sisi ni watoto wa Mungu na tumebarikiwa, na tutaishi kama makusudi na mapenzi ya Mungu yalivyo juu ya maisha yetu. Maroho za ufukara na maroho za umasikini tunazisambaratisha kwa jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. LO-DEBARI mpendwa, LO-DEBARI ni mahali pabaya sana, ni mahali pa mateso na kilio. Lakini kama vile Mungu alivyomkumbuka Mefiboshethi akamtoa LO-DEBARI, hata wewe siku ya leo Mungu anakuja kukutoa LO-DEBARI, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Si ubarikiwa na neno hilo, na ukibarikiwa si usubscribe, na tafadhali si ukibarikiwa ushare. Ninakupenda na ninakuombea. Kama ungehitaji tuombe pamoja na wewe, niandikie kwa email yangu Joel Barton, small letters, Joel Barton at 680, sorry, Joel Barton 680@gmail.com. Niandikie kwa hiyo email joelbarton680@gmail.com. Niambie tu ni nini ungependa Bwana akufanyie, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ukiamini ni kuombee, Bwana atatenda. Bwana akubariki. Tukutane huo wakati mwingine ukiniambia Bwana kweli amenitoa LO-DEBARI.